Bwana, kuna habari gani nataka twende India mchaka mchaka? Kuna eneo moja linaitwa Karnataka.
Hmm?
Mshakulisikia eneo?
Karnataka.
Karnataka.
Wapi hiyo?
India.
Inapatikanika India, eneo fulani ni mji wake wanasema center town yake ni Bangalore.
Au Calcutta. Bangalore.
Bangalore ni maarufu sana kwa wanafunzi wengi wa Afrika wanakuta hapo kule. Kuna mpaka mitaa ya Afrika. Sasa hapa kuna mimi mmoja alikuwa anatembea hivi kati, juzi kati hapa
Ukiwa India.
No, nikiwa hapa. Nasema juzi kati hapa kuna mimi mmoja alikuwa anatembea.
Meme. Ndio.
Kwa Kiswahili wanasema meme, lakini ndio hizo hizo memes, meme. Sasa hiyo
Twende na meme. Ehe, kuna meme moja ilikuwa inatembea.
na ilikuwa ikimuonyesha kama mtu anambeba bibi harusi hivi. Akasema bwana, ukiona mume wako anatoka na kanzu, mfuate nyuma pengine
Ah, ndio. Mfuate. Akawi kupiga ya mkeka.
Sasa unaambiwa India huko Karnataka kuna wanaume ambao wametembea kilomita 120 kwenda kutafuta wake.
Kwani huko waliko ni boys tu?
Na swali la msingi sana hiyo. Ukiangalia wanadai uwiano kati ya wanawake na wanaume Karnataka umeshuka sana. Kuna wanaume wengi kushinda wanawake, lakini pia hilo eneo ni eneo ambalo kuna wakulima wengi wanalima. Kwa hiyo wanawake wa eneo lile, kwa sababu wakulima hao huwa wanapata kipato kidogo, wanawake ambao wapo katika eneo hilo huwa wana opt kwenda kutafuta wanaume maeneo mengine. Kwa hiyo kumekuwa kuna kundi kubwa la wanaume ambao wamefika umri wa kuoa lakini hawana wanawake wa kuoa.
Hiyo sio sehemu ya kuishi Mpoki.
Sasa wamelazimika,
Kwani wanaume ni wengi?
Wanaume wengi.
wako wengi, na hii safari iliandaliwa na hadi mbunge naye alishiriki kwenda kuwasaidia vijana kwenda kutafuta wake.
Hiyo naweza nisilale kabisa yani.
Ilianza watu 200 walikuwa wamesaini, lakini kwa sababu media pia ilikuwa imeiongelea ongelea, hiyo namba ikashuka, waliokwenda kwenye hiyo tempo walikuwa 60 jumla. Sasa kule India wenzetu wana utaratibu, unajua mahari inatoka ukweni,
Mwanamke ndo wanatoa mahali.
Wanawake ndo wanatoa.
Wanawake ndo wanatoa mahari.
Yeah.
Sasa wewe umetoka utokako, mimi ndo nikupe mahari.
Ndo taratibu wao kule.
Utaratibu huo.
Ndo taratibu wao kabisa.
Kama alivyofanya askari mwenye mustachi mkubwa ndo analipwa hela nyingi.
Sasa hawa wanaume wamekwenda kwenye tempo moja na wamefunga kabisa maombi pale, wanaomba wakiamini kwamba wanawake ambao wako maeneo hayo watajitokeza na watakuwa wako tayari kuolewa nao.
Sema hii ya mwanamke kuja kukutolea mahari nadhani imekaa vizuri.
Kwa wewe saizi ungekuwa umetolewa mali
Yaani ingekuwa
Sasa unajua shida yake India hiyo?
na mwendo kasi 4.
Wale maskini ambao wanazaa watoto wa kike ambao wanajua wao watalazimika kama baba kutoa mahari, kwa sababu ya umaskini wanalazimika kuwanyonga au kuwaua wakiwa na umri mdogo bado. Na hiyo imekuwa ni issue kubwa sana kule India.
Hapana. Mimi nadhani kama ingekuwa na apply hapa kwetu, ingekuja tu.
Sasa wewe nani angekulipia mahari?
Hakuna.
Watu wengi.
Jioni ya leo.